Kazi nilizofanya Zanzibar na Uganda. Kuniandikia mimi barua hakuna kosa, ila kosa alilofanya ni kumwambia Mungu hata sahau nini kazi alizofanya Zanzibar na Uganda. Zile kazi Kibali hukufanya wewe, alifanya Mungu ndani yako. Maana wewe Zanzibar sultani alishaapa kanisa halitasimama, wewe usingeweza. Na Uganda Kabaka usingemweza wewe. Naomba jamani, tukubali anayefanya kazi ni nani? Ni Mungu. Naomba tukubali na tukiri hivyo, ili mkono wa Mungu usifanyeje? Usizuiliwe. Yaani hili nalizungumza hapa ili sasa apate, maana nisingelizungumza hivi asingepata, kwa sababu kwa hilo alikuwa amemuudhi Mungu kwa kusema alifanyaje? Alifanya yeye. Yaani inabidi nizungumze hapa ili Mungu akusamehe ndio apate. Yaani vinginevyo ulikuwa umeshamuudhi Mungu kupindukia kuliko ulivyowahi kumuudhi. Na unasema hivi, hamfanyi kazi nyinyi, anayefanya ni Mungu jamani. Naomba tukubali. Mimi nimewaambia hivi, huu ufunuo mnao wa kila siku ni mtu analeta. Niliwaambia hivi, chuo kiko wapi sasa? Sio mimi, ni nani? Ni Mungu. Na je, kubalini anayefanya ni nani? Ni Mungu. Sawa? Sasa hapo ndipo tunapojikuta tumefanya maovu bila kujua. Kilabuni hujaenda, kasino hujaenda, kwenye dangulo hujaenda, lakini tayari umeonekana nani? Mwovu, na mkono wa Bwana umekukimbia. Sio, mmenielewa sasa? Yaani fedha ya mtu hujaiba kabisa, ila tayari umeonekana nani? Mwovu. Hata kuloga hujaloga, ila tayari umeonekana mwovu. Sasa naomba tumwambie Mungu tusamehe kwa kuonekana mbele zako waovu, na mkono wa Bwana tukauzuia kutenda kazi, kwa sababu kwanza ya kukiri nini? Shida, halafu kuchangia nini? Tunachangia sana utukufu. Pointi iko hapo. Yaani leo imebidi niongee wazi ili mnielewe. Mimi ningekuwa nachangia utukufu na Mungu tusingefika hapa. Nimezuia kabisa kabisa kwenye TV jina langu lisifanyeje? Lisionekane. Hamjajifunza tu. Hamjajifunza? Bado umekasirika au umefurahi? Umefurahi? Mnanipata? Nafanya haya ili na nyinyi mjifunze. Wakubwa wanauliza kwani huyu jina lake nani? Sitaki, sio mimi. Anayefunua haya ni nani? Ni Mungu. Wewe uliwahi kuyasikia wapi? Ni yeye mwenyewe ndiye anayejua. Chuo hamna. Sasa naomba ninyi mjifunze jamani. Oh, watoto wangu, mke wangu, nyumba yangu, biashara yangu. Acheni. Ni vya nani hivi? Vya Mungu jamani, tukubali. Mnasemaje? Sasa tumwambie Mungu atusamehe kwa uovu huu. Maana niliposoma huo mstari wengi mkashtuka, hivi kweli na mimi bado nina uovu. Level hii bado nina uovu. Uovu wenyewe ndio unaozungumza. Haya, tumwambie Mungu atusamehe. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha siku ya leo. Ninakutukuza kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema, kwa jinsi ulivyo ajabu. Asante kwa kuwa utaendelea kututengeneza. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua kwa mambo haya makubwa mazuri. Oh, unazidi kuyafanya. Asante Baba, unastahili kuabudiwa ni Bwana. Ninakushukuru Baba, tusamehe turehemu. Kwa kuwa Mungu wa mbinguni, tunapenda kutaja matatizo zaidi, tunapenda Baba kutaja shida zaidi, badala ya Mungu wa mbinguni ya kukuinua wewe. Tusamehe. Tunapenda Baba rehema.
Vya hivi karibuni navyoandika, umeona jina langu pale? Eh? Hata nafasi yenyewe siweki. Nyie mmejifunza nini? Hata nafasi ya kwangu siweki, jina siweki. Nimeweka tu The Pool of Siloam Church. Ikimaanisha na wewe umeandika. Eh? Ikiwa na maana wewe umeandika. Je, hampati somo hapo? Kidogo kidogo. Eh? Shika neno. Je, uko tayari kuchukua hatua kuwaita kanisa na watoto kwamba jamani, hii yote mnayoona aliyetupa ni nani? Ni Mungu. Ukimaanisha kabisa. Eh? Mwanangu anayekulipia school fees ni nani? Ni Mungu. Uko tayari kuambia watoto wako hivyo? Kabisa kabisa, ili Mungu apate heshima. Mwanangu aliyekuvika hii suruali nzuri na shati nzuri nani? Ni Mungu. Utasema? Utaona umezalilishwa. Jamani, naomba tu practice kwa kweli. Tumefika mahali pa Mungu atamalaki kila mahali. Aachie vitu vikubwa zaidi ambavyo alikuwa hajaachia. Ngoja niwape mfano mzuri. Hivi mnafikiri tajiri mkubwa ambaye amevaa koti linalonuka na kanda mbili zilizotoboka, mnafikiri pale utukufu amempa nani? Sasa yule anakushinda. Yeye ameamua kumpa utukufu aliyempa mabasi, akampa sharti la kuvaa kanda mbili na koti linalonuka, kwamba malori nakupa tena masemitrela 200, nakupa na mabasi 500, ila uvae koti linalonuka, uoge mara moja kwa wiki na uvae kanda mbili zilizotoboka. Sawa. Halafu taishi kwa miaka 5 tu. Miaka 5 ikiisha ukubali kufa, ndio. Haya, saini. Ana saini. Ukienda pale mjini wakakwambia huyu ndio boss, si unakataa? Kwa sababu unaona amevaa kanda mbili na vumbi na koti linanuka, lakini yeye pale unatimiza sharti ya kumpa utukufu nani? Shetani. Wewe unashindwa kumpa utukufu Mungu. Umehama. Haya, mwambie Mungu niko tayari kukupa utukufu. Baba, kwa damu yako nakubali nikutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo unatenda. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Muonekana kwa namna ambayo hujatokea. Baba, nasikia furaha kwa kuwa Mungu wa mbinguni, sasa tuko kwenye lango la ukamilifu wa ushindi. Baba ubarikiwe, Baba utukuzwe, Baba uhimidiwe kwa mambo makubwa mazuri ambayo unakwenda kututendea. Ninakutukuza na kubariki na kuhimidi kwa kuwa utaonekana kwetu kila itwapo leo. Nasikia furaha kubwa kabisa siku ya leo kwa kuwa kila mmoja amekubali kuhama. Ninakushangilia kwa ajili ya haya yote unayotutendea kwa damu yako. Imekuwa kubwa kabisa, eh? Sasa umekubali kabisa Mungu apewe utukufu kutoka ndani ya kilindi cha moyo. Narudia sasa zawadi za jana, maana naona kama zilikuwa zimeliwa na mchwa, kwamba jana nyie mlipata zawadi na mimi leo nataka mnipe zawadi. Jana si mlipata zawadi? Unaikumbuka? Na mimi sasa nataka zawadi na mimi. Jana nilisema hivi, kila mtakatifu hatabeba tena udhaifu wa mwingine. Sasa na leo nampaka mafuta pia hatabeba udhaifu wa mwingine. Niliwatanguliza nyie, si ndio? Na mimi nipate zawadi. Haya. Shika neno. Nataka nikupe siri nyingine. Unapokuwa umekutana na vita kubwa, alika nguvu ya mpaka mafuta ya kuangamiza mabaya. Sio naungana Ukiungana na haki, alika ile nguvu ya kufanyaje, ya kuangamiza mabaya, alafu utaona kinachotokea pale. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa wema wako na rehema zako. Asante kwa ajili ya siku ya leo, tunakubariki kwa ajili ya lango la ukamilifu, timilifu na udhihirisho wa ushindi siku ya leo. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya majeshi ya mwezi wa Shebati. Asante kwa kuwa kila mmoja aliyekuwa amekwama kwenye matope leo lazima akwamuliwe mahali hapa. Tunalibariki jina lako kwa kuwa yeyote